Mama, nimechoka. Umesikia? Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sitaki kusimamishwa barabarani na kupigiwa makelele.
Mwanangu Nudia.
Mama. Pole mama.
Ai, nimeshapoa mwanangu.
Msamehe tu bure, ajue atendalo.
Nimeshamsamehe mama. Tamfanyaje na ni mtoto wangu?
Ndo mwanao, hauna la kufanya mama, twende nyumbani.
Mbona nyinyi hamko hivyo wanangu?
Hamna.
Bwana Marashi.
Naam.
Mke wako akaniita pale tukawa tunazungumza, lakini sasa ndoa yako kidogo inaonekana ina mushkili kidogo, kwa sababu uadilifu umekuwa ni sehemu ya umeutupa, kwa sababu wewe sasa hivi nasikia kwanza umeoa mke mwingine, na maana wewe umeingia kwenye ndoa ya wake wawili. Sasa kama umeingia kwenye ndoa ya mtaala, ndugu yangu, inabidi ufanye jambo linaloitwa uadilifu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema oeni mkiwa mna uadilifu. Sasa inakuwa ni jambo ambalo halipendezi, kwa sababu unaonyesha mapenzi kwa mke wako mdogo, kwa mkubwa humonyeshi. Sasa uadilifu unakuwepo wapi? Unakuwa hamna, kwa sababu hata kesho ina maana utamletea mke wako mdogo vitu vingi, mke wako mkubwa atamletea vitu vidogo, wakati haifai. Kule ukipeleka nusu ya unga, huku unapeleka nusu ya unga, ndio inavyotakiwa. Uadilifu ndio unapoanzia hapo. Unakuwa ushaambiwa oa ukiwa na uadilifu, lakini sasa uadilifu huo wewe hauna, kwa sababu mke wako mkubwa analalamika anataka talaka, lakini kwa sababu mimi nimemsihi nikamwambia talaka si kitu kizuri, ni sehemu ya laana talaka, na mwanamke kuomba talaka kwa mume wake ni laana, usifanye hivyo. Basi kanisikiliza, kaniambia nakupenda na pia nakuhitaji sana, lakini anachokitaka yeye urudishe tu mapenzi kwake. Sasa sijui ndugu yangu wewe utafanya nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu Waislamu na mama wenzangu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa haki na mwezi ambao mwezi mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ameupa daraja kubwa sana mwezi huu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tujitahidi katika swala zima la kufanya ibada na tujistiri wa mama, maana tumezoea kujiachia, tukavaa kijora chake anatembea tu mtaani. Yani tujitahidi kujistiri, tujistiri miili yetu na swala zima la kuistiri pamoja na funga yetu. Tunaistiri vipi funga yetu? Unapofunga hutakiwi kusengenya, hutakiwi kufanya mambo ya maasi ya kumcha. Unatakiwa tufanye mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu, tufuate yale maamrisho aliyotuamrisha Mtume wetu Muhammad. Tunapofunga tujitahidi sana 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 tuambatanishe na ibada. Kufunga bila ibada ni bure. Unapofunga unatakiwa tufanye na ibada. Ibada ya kuswali swala zote tano, tujitahidi kutoa zaka kadri tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Tujitahidi katika ndoa zetu. Kila mtu hapa nadhani tupo katika ndoa. Tujitahidi kuwa na subira katika ndoa zetu. Tuwaende waume zetu, tuwapende familia yetu. Unajua mwezi huu watu wanauwekea ukubwa, yani wanaufanya uwe mzito. Ukishafika mida ya iftari, ukishafuturu, mume anataka haki yake, ni haki yake kupata. Tusijibane sema nimetoka kufuturu sasa hivi, mimi Mungu hapendi hivyo, sio hivyo. Umeshafuturu anataka kufuturu tena mzee, basi mnaenda kufuturu.
Kwanza nikutake radhi kwa usumbufu. Lingine, mimi kwanza na mke wangu hatuna ugomvi wowote. Na staajabu kushangaa kusema kwamba mimi na mke wangu tuna ugomvi. Mke wangu nampenda sana, mke wangu namthamini sana. Tangu nimeweza kuoana naye sijawahi kugombana hata siku moja na wala kumnyoshea kidole. Lakini nashangaa Huenda kama kuna sehemu ambapo nimeweza kumkwaza mimi mke wangu, basi nitaenda kukaa naye chini nimwombe msamaha, aniweze kunisamehe kwa ambayo nimeweza kumkosea pasina mimi kufahamu bwana.
Basi fanya hivyo ndugu yangu, utakuwa umefanya jambo zuri sana, umeokoa ndoa zako zote mbili, kwa sababu hawa wote wakifurahi, basi hata wewe mwenyewe utakuwa unafurahi tu, kwa sababu hamna manunguniko katika familia yako mbili hizi. Kila sehemu kutakuwa kuna furaha tu. Basi mimi nikutakie mchana mwema.
Aya, nawe pia msalimie wa nyumbani.
Haya basi inshallah. Haya sawa, inshallah. Nitaenda kusalimia.
Haya.
Haya.
Sawa ndugu zangu. Aha, yangu ni hayo basi, tujitahidini katika swala zima kumuabudu Mwenyezi Mungu.
Jamani, na mmeniona leo nimekuja na mgeni. Wengine mnaweza mkasema sijui nani nani. Huyo hapa ni mdogo wangu, mke mwenzangu. Kwa hiyo tutakuwa wote hapa madrasa kuanzia leo. Kwa hiyo naombeni tumpokee. Baada ya kuwatambulisha mdogo wangu, mimi nikazie tu pale aliposema ukti kwamba sasa hivi tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko na ndoa zetu jamani, alijalu kawamuna wa nisai. Tuko na waume zetu na wanaume wao ndio viongozi. Kwa hiyo tujitahidi kuwaheshimu, sauti zetu zisizidi sauti zao. Kwa hiyo hilo ndio nilipenda leo tukumbushane. Tutaendelea kukumbushana kadri siku tutakavyokuja hapa madrasa ili kila kitu kikae sawa.
Karibu sana Bi Rukia, hapa ndo madrasa kwetu.
Asante.
Usisite kuja kusoma na wewe ukapata mawili matatu, utakwenda kumpendeza mume wako na kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Asante.
Nilikuwa nataka kusahau jambo moja, lakini sasa hivi nimelikumbuka. Nilipata kuna mtu alikuja akaniambia, bwana, jambo la nani la Asnati. Mdogo wako sasa amekuwa na tabia zisizokuwa zinafaa kabisa. Yaani anakuwa ni mtu ambaye kama si Muislamu, wakati najua nyinyi mmelelewa kimaadili ya Kiislamu kabisa na mnajua nini ambacho mnatakiwa kukifanya kipindi cha Ramadhani kama hiki. Lakini yeye ni amekuwa ni mtu ambaye mume wake akitoka kwenda kuswali tarawih, yeye anatoka na yeye anaenda kujiuza, anaenda kukaa na watoto na vijana wadogo wadogo. Sasa hilo kama yeye halifai kufanya hivyo, kwa sababu pia anawafedhesha na nyinyi pia, kwa sababu nyinyi mmeamua kumstiri, kumwozesha, lakini sasa yeye anaamua kujivua ile stara ndiye mlompa.
Sheikh Idrisa, hayo maneno unaniambia katika masikio yangu sio mageni sana. Kuna sehemu nilipita nisikia vijana wakizungumzia hiko kitu, lakini sikuweza kukiwekea maanani sana kwa sababu ni vijana tu wa mtaani, ni wauni. Sasa mpaka wewe Idrisa unakuja kuniambia kitu kama hiki, mimi niseme nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Fanya hivyo ndugu yangu, maana utakuwa umemuokoa yeye na utakuwa umetuokoa sisi wote, kwa sababu ile ni aibu yetu wote sisi.
Kibaya au kizuri hakuelewa katika maadili hayo. Asnati naijua dini, Asnati naijua Qur'ani vizuri. Mimi kama kaka nashangaa kuona dada yangu anapata skendo kama hizo.
Basi ndugu yangu, mimi niseme wewe nahisi ulikuwa unaendelea na safari.
Mimi naelekea hapo mbele mara moja.
Haya basi, uwe na wakati mwema.
Inshallah.
Hebu ngoja kwanza. Hivi kilichoongeleka pale umekielewa?
Kwa nini sielewe? Nimeelewa kila kitu.
Yaani namaanisha kwamba yule kumleta eti mke mwenzake pale kumtambulisha yule Cheusi Mangala, sura ya baba yule dada, jamani, ila ana sura mbaya. Yaani eti kaja pale kabisa eti kamtambulisha, oh, mke mwenzangu. Hivi kile kitu cha kutambulisha hadharani kwa watu, kitu cha aibu kama kile anakuja kukitambulisha pale. Yaani ingekuwa ndo mimi Asnati nimeletewa mke wa pili. Hey, yani singekubali, yani pangechimbika mimi.
Ila yule kalegea legea. Kalegea legea ndio maana kaletewa mke wa pili.
Wewe Asnati wewe. Hebu muogope Mungu angalau hata kidogo basi, kidogo. Isitoshe, huu ni mwezi wa Ramadhani. Yote hayo ya nini? Eh? Ah, umezidi bwana shoga yangu.
Emkoma wewe, tena ukome kwa herufi kubwa. He? Ina maana leo hii wewe ndio kunifundisha mimi dini? Siku zote tulikuwa tunaenda kutafuta vichwa. Kila mtu anachagua kichwa chake cha kupatia sasampa. Leo hii wewe unanifundisha dini kwamba hizo siku zote Mungu alikuwa hayupo, ila sasa hivi Mungu ndio yupo, si ndio?
Sawa, ila ndio maana ukawekwa mwezi wa toba. Huu ndio mwezi wa kufanya yote, tusali, tufunge ili tusamehewe dhambi zetu. Sasa wewe unachohangaika kitu gani? Usiwe hivyo, haya ni maisha tu. Alafu wewe ni mke wa mtu, tena umeolewa na shehe, una ndoa yako. Kwa nini usipambanie ndoa yako na mumeo ukakaa ukatulia, ukaacha kuzinizini? Sio kuzuri Asnati.
Yaani hapa nilipo tu siku zangu zinahesabika. Upo nyonyo.
Sasa wewe endelea na laana zako, utajua mwenyewe.
Nakusikitikia sana. Tena nakusikitikia pakubwa.
Hebu mimi ngoja nikapike zangu futari bwana we.
Pale mdogo wangu tukaangalia kama tutakuta tambi au miogo tuchukue. Unataka magimbi? Ngoja tukaangalie pale kwa mama. Yule kwa mama sijui mama yusi. Salamu alaykum Nudia.
Waalaikum salaam.
Ujue Nudia, nilikutana na mama siku kadhaa zilizopita. Nilijua labda anakuongopea au anakuzushia, lakini kumbe ni kweli. Tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, unatokaje hivyo binti wa Kiislamu? Ile hofu tu huna, huogopi. Leo tunatembea, kesho tunalala. Umejipangaje mbele ya Mwenyezi Mungu? Na kiukweli sitamani rafiki yangu huharibikiwe. Kuli nafsi zalikatil mauti, tutakufa. Hivi umeiwaza hata siku ya kwanza wewe kulala kaburini itakuwaje? Eh? Unafikiria kwamba uchungu wa kutolewa roho ukoje? Unawaza hata sekunde moja tu, japo kidogo.
Afu wewe hivi unavyozani sasa hivi una cha kunishauri? Yaani hapo ulipo dada, huna cha kunishauri. Afu Huyu ndo mke mwenzio sasa hivi.
Huyu ni mke mwenzangu ndio na anaitwa Rukia. Shida hapo iko wapi? Masna ndani ya dini ya Uislamu inaruhusiwa na mimi nimeupokea. Hapo kuna tatizo?
Kweli wewe wewe. Kwanza sura jamani, kwani wewe shemeji yangu zipo sawa kweli? Kwanza katokea wapi huyu? Jitu jeusi, sura mbovu. Ha! Sasa labda tu nikuambie kitu Bishosti. Hicho ulichotaka kunisaidia mimi, mimi ndo natakiwa nikusaidie. Kwa sababu unajifanya dini imekukaa, lakini mambo ndo kama haya, ona.
Kwa nini unampiga?
Ndo nishampiga. Afu eti unataka kunishauri ni mama mako. Hebu kwenda zako ukafie mbele huko.
Yaani Rukia usijali, ujue yani kuna watu wameumbwa tu kukera wenzie. Huyu ni rafiki yangu, mama yake ni yule mama yule alokuja juzi kama ulimuona. Wewe achana naye. Umesikia mdogo wangu?
Na tena imekuwa vizuri nilivyokukuta hapa au tulivyokutana hapa. Asnati, kwa nini unahitaji kuniaibisha?
Nimefanyaje?
Haujui ulichokifanya, si ndio? Naongea na wewe, haujui ulichokifanya?
Sasa mimi ningejua ningekuuliza.
Hivi unajua wewe unaongelewa vipi humu mitaani? Nani heli jambo lingeishia tu humu mitaani. Mpaka mashehe unajua nakuongelea kiasi gani wewe?
Kaka, mimi najua huku mtaani hawanipendi. Yaani hawanipendi, wananionea wivu na ndio maana wanapenda kuniongelea maneno ya uongo.
Watu wanakuonea wivu wewe. Kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Eh? Watu hawakupendi wewe kwa nini? Kwa lipi?
Asnat, kwa nini unabadilika wewe? Hayo sio maadili yako uliolelewa. Eh? Angalia nguo zako ulizovaa, mashallah, umeweza kujistiri vizuri. Lakini msafi kwa mtazamo wa nje, mchafu wa ndani. Unanifedhesha mdogo wangu. Watakarabu zinaa, wewe ndo kwanza unaenda kuikaribia na kuisogelea na kuikaribisha katika maisha yako. Unajisahau mdogo wangu. Angalia, hakuna binadamu anayejua siku, saa wala dakika ambayo atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Mwenyezi Mungu akwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, takurabakum, mcheni Mola wenu, inna dhalidhalla saati shay'un adhima, ama hakika mtetemeko wa kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma tarauna, siku utakapokiona na kiyama, taadhia kuldhati amma dhati, mwenye kumnyonyesha mtoto wake ataacha kumnyonyesha siku hiyo, watadhau kuldhati amri amria, na mwenye mimba atazaa kabla ya wakati wake, hata kama siku moja. Ndugu yangu, hicho unachokikaribisha wewe ni kiyama katika maisha yako.